Hali ya kutulia. Unajua ligi ni ndefu, ligi ni ngumu. Nashukuru kwa kweli kaka, nilichokipata nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyokula kala.
Sawa sawa. Lakini ya Simba inavyocheza kwa sasa hivi na ushindi wa mwembamba, ushindi wa bao moja kwenu huwa inawakata kiasi gani? Hatujazoea kuwaona mkitoka na sura zikiwa zimekunjamana kiasi hiki, mzee wa pasi milioni.
Hapana, ligi ni ngumu, nafikiri mwenyewe unaona uchezaji wa wachezaji wangu, nafikiri unauona, tunapata nafasi nyingi, lakini ndio hivyo, bahati na kwa sio yetu, lakini sio mbaya. Unajua kwenye mashindano kama haya, kwenye mbio kama hizi za ligi, cha muhimu sana ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu muhimu, tunaendelea bado kupapalika pale juu kakaangu. Kwa hiyo cha muhimu sana sana, nashukuru sana wachezaji wangu Moses Phiri, Military Police kama kaida yake, akaunti yake ya mabao ndo kama hivi unavyoona. Ni mtu ambaye unajua kabisa akiwa eneo la goli ana uhakika, hawezi kukaa mechi nne wala tano bila kukosa goli kakaangu.
Bwana mzee wa pasi milioni, mechi inayofuata dhidi ya Ruvu, mmejipanga kiasi gani kwa matokeo haya ambayo sasa hivi inaonyesha kabisa ni matokeo membamba na Ruvu wanaweza kuonyesha ushindani wa hali ya juu?
Ruvu ni timu nzuri, nafikiri watu mnaelewa. Ruvu wanapiga sana mipasi na sisi wenyewe ni watu wa mipasi. Kwa pasi na shaka aina yote, Ruvu kama kawaida yetu, na sisi vile tutakwenda na staili yao. Kila mechi sisi tutacheza kwa staili ya mechi jinsi inavyotakiwa kucheza. Cha muhimu ni pointi tatu tu muhimu kakaangu. Kwa hiyo mechi na Ruvu itakuwa mechi moja nzuri sana, mechi tafu. Cha muhimu sana sana tu wachezaji wangu kama kawaida wenyewe wanajua wajibu wao, na ndio kama hivi ulivyoona leo. Cha muhimu wamejua wajibu wao, tumepata pointi tatu muhimu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Ruvu mimi na uhakika kabisa pasi na shaka aina yote tutapata matokeo make hiyo mechi hiyo. Wale jamaa zetu si wa kijeshi jeshi, na sisi tutakwenda vile vile na staili ya kijeshi jeshi, huku tukiongozwa mbele pale na General mwenye Moses Phiri Waji na kakaangu.
Sawa, basi kwa matokeo bila shaka mnakwenda mpaka nafasi ya pili ya msimamo wa ligi. Watani wanashuka chini na kesho wanashuka dimbani dhidi ya Singida. Nafasi ya Simba msimu huu unadhani kwa performance ambayo imeonyesha, lakini nyumbani mmepata ushindi mwembamba. Je, tuendelee kusubiri kuona Simba atarudia katika ule ubora wake ambao tulizoea?
Kila mechi sisi tunacheza na staili yake. Kuna mechi zingine ukijipindua unakula goli za kutosha, nafikiri mnaelewa, hata Kifaru mwenyewe anaelewa. Sasa kadiri Simba, kadiri timu inavyokuja, unapoipiga magoli mengi mengi, ipo siku timu nyingine itakuwa ifiki hata uwanjani. Kwa hiyo hicho kilichokipata wa jamaa kinawatosha. Hii tumewapa kidogo discipline, watu wasiwe na asili ya uoga wa kutuogopa sana sana, waje wacheze mpira na sisi tuenjoy kama hivi tulivyoenjoy leo. Kwa hiyo na uhakika cha muhimu ni pointi tatu, haijalishi umeshinda goli ngapi. Lakini sisi kwetu sisi Simba tu tukipata goli moja ndio watu wanakuwa wanapenda sana kuongelea goli letu moja, lakini wenzetu wengine wakipata goli moja kwao inaonekana ni goli la kawaida. Lakini na hii inatokana na, lakini sikatai, najua hii kutokana na uimara wa Simba Sports kwamba haitakiwi kupata goli moja sana sana goli tano na sita. Lakini nachoambia tu wana Simba wenzangu, wapenzi na wanachama Simba Sports, tushikamane, tumweke sana Mungu wetu mbele, tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, kwa sababu hawa wachezaji tuliosajiliwa hawa ndio wachezaji wetu sisi. Hawa ndio wachezaji wetu sisi. Lazima tuwape nguvu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu asiwe na majeruhi makubwa kivile, tutafika mbali pasi na shaka na wote. Mimi na uhakika kabisa sisi wazee wa Aeroplane hatuna wasiwasi, tutafika mbali sana kakaangu.
Sawa, benchi limeanza kuboreshwa. Tumeona jana kocha wa makipa amekuja kuweza kuwanoa magolikipa wenu. Of course kwa jinsi ambavyo sasa Simba ameanza kuboresha katika benchi la ufundi, tegemea sasa kuona performance ya wachezaji, lakini kuumia umia. Tuliona mechi iliyopita mashabiki mliumia sana kuona kwamba benchi lenu bado halijaimarika. Je, unaona pia kuna haja iwezekanavyo haraka kuongeza pale katika upande pia wa kocha wa viungo?
Hilo sana sana nawaachia viongozi wangu, sababu viongozi wetu wale ndio wenye majukumu ya kuleta, wenyewe ndio wanajua benchi la ufundi liwe katika staili gani. Kwa mambo mengine sisi wengine tutaongelea mambo mengine kama mambo ya game na mambo mengine, lakini mambo ya masuala ya benchi la ufundi hilo mimi nitaachia tu viongozi wangu tu kakangu, lakini hilo liko nje kabisa uwezo wangu, sababu siwezi kusema eti benchi la ufundi labda aje fulani si aje fulani, hilo kwangu mimi alipo. Sana sana mimi ni kuisupport timu yangu na kuishangilia timu yangu kama unavyoona hivi mikoani naenda, ni kuipa nguvu timu yangu na kumweka Mungu mbele, aiboost timu yetu tupate matokeo sahihi ambayo wana Simba wote wanahitaji. Lakini mambo ya benchi la ufundi nawaachia viongozi wangu tu kakaangu.
Kiwango cha Kibu, tumalize na hili, anazungumza sana na mashabiki tofauti tofauti, kila mmoja na mtazamo wake. Wewe unasemaje?
Kibu ni mchezaji mzuri, lakini nachofikiri Kibu Dennis amekosa bahati. Kila mechi akosi, anakosa magoli ya kutosha. Tunafikiri bahati. Ipo siku Kibu ataondoka na mpira pasi na shaka na yote. Mimi naliamini hilo hapo kakaangu.
Tumpe muda.
Ndio maana yake mpira ujue ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mtu ujue na mtazamo wake. Simba ujue ishakuwa tayari timu kubwa. Kwa hiyo Mtu anapoona kwa mfano kama Kibu anavyokosa kosa, Kibu mwenyewe tayari ana pressure tu ya game, ana pressure na timu yetu kwa vile kubwa, lakini na uhakika iko siku Kibu ataondoka na mpira. Mimi na uhakika wana Simba watamfurahia huyu Kibu ambaye sasa hivi watu wanayemchukulia poa, ambaye mimi nilimpa jina la B2 Bomba kakaangu, ni ndege moja hatari sana. Sina pressure naye. B2 Bomba ile ni silaha moja hatari sana. Iko siku. Unajua Kibu anavyocheza watu wanashindwa kumwangalia eh? Kibu ana vitu vingi sana pale uwanjani. Akiwepo pale mbele mafuadi mabeki wengi sana wanapata tabu sana kwake. Lakini yote kwa yote iko siku naye atatupia. Sina wasiwasi.
Tumalize neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno moja tu kwa mashabiki wa Simba, tumweke Mungu wetu mbele, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Nachoomba sana, nachoomba sana, nachoomba sana, tushikamane, tuendeleze umoja wetu, Simba nguvu moja, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Mimi na uhakika kabisa kama kawaida yetu tutafika mbali sana, hasa kwenye ligi hii hapa tunayoendelea nayo sisi wana Simba. Wasio na wasiwasi na yote, viongozi wetu wanaelewa mpira unachezwaje, hata sisi wenyewe tunaelewa mpira unachezwaje. Wasio na wasiwasi wa aina yote, tumweke tu Mungu mbele, tutafika mbali. Wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote kakaangu.
Ba, shukrani.
Pamoja pamoja.